Karibu ndugu mtazamaji wa BNH VEO TV. Kenya, mamia ya wafuasi wa kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga wamejikuta katika wakati mgumu baada ya maandamano yao kuzuiliwa kwa kupigwa mabomu ya machozi na baadhi yao kukamatwa. Waandamanaji na wafuasi wa kiongozi huyo wamefikia hatua hiyo ili kushinikiza kushuka kwa bei ya mafuta ambayo imetajwa na upinzani kuwa imepanda maradufu. Seneta wa Mombasa Mohamed Faki na mwakilishi wa wanawake Zamzam Mohamed na mbunge wa Mvita Machele Mohamed waliongoza kundi kubwa la waandamanaji hadi katikati ya mji. Baadhi ya waandamanaji walifunga barabara kadhaa ikiwemo barabara kuu ya Thika na kuifanya isipitike kwa muda. Shughuli za biashara katika miji ya Siaya na Kisii zilifungwa huku wenyeji wakiendelea kujitokeza na kujiunga na makundi ya waandamanaji ambao wengi wao ni madereva bodaboda waliokuwa wakilalamika kuhusu kupanda kwa mafuta ya diesel na petroli. Maandamano hayo yalileta taharuki kubwa, hivyo msako mkubwa wa polisi ukafanyika katika maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo ya Homa Bay ambapo barabara ya Rongo ilikuwa imefungwa na vijana ambao waliwasha moto. Maeneo ya Shigalu na Kakamega, maafisa wa polisi walilazimika kutumia mabomu ya machozi ili kuwatawanya waandamanaji. Katika mtaa wa Kimathi jijini Nairobi, makundi ya waandamanaji walilazimika kukimbia ili kujilinda baada ya kuona polisi wakirusha mabomu ya machozi. Hata hivyo, sehemu nyingi za Nairobi zilibaki tulivu baada ya juhudi kubwa za kuzuia maandamano. Naye Raila Odinga aliwapa motisha wafuasi wake kwa kuwakumbuka wote waliopigania mfumo wa vyama vingi nchini Kenya, akiwataja Kenneth Matiba, Oginga Odinga na Joseph Mulumbi. Nikiripoti kutoka Kenya ni mimi Justin Agustini wa BNH VEO TV.